Mashariki ya Kati, katika maeneo yote ya nchi za Ghuba, kumekuwa ni kama jahannam ndani ya jana usiku kutokana na mashambulizi kutoka Iran kwenda kwenye kambi za jeshi za Kimarekani na katika maeneo ambayo Irani inahisi au inapata taarifa za kijasusi kwamba maeneo hayo wanajeshi wa Marekani wameenda. Wanajeshi wa Marekani baada ya kuona vita vinapigwa kwenye kambi zao, wengi sana walikimbilia kwenye hoteli mbalimbali katika majiji kama vile Dubai huko na kadhalika. Majeshi ya Irani yakipata taarifa za kijasusi yalikuwa yakilenga hizo hoteli. Kwa ndo sababu zile hoteli tunaona zinapigwa makombora. Jana usiku kumekuwa ni kama vile jahannam ndani ya nchi za Ghuba zote. Tuseme tu katika moja ya mfupa mgumu ambao nchi za magharibi pamoja na Marekani zimewahi kukutana nao, basi ni Iran. Irani ni adui ambaye utaweza kumpiga sawa, lakini hawezi kukuacha kapa, lazima atakusumbua sana. Baada ya kukutana na mfupa wa Urusi kule Ukraine, lakini mfupa huu wa sasa hivi ndio kwao changamoto, lazima uwataabishe sana. Tumeshuhudia mamilipuko mengi sana ndani ya nchi ya Israel, lakini vile vile pia katika maeneo mbalimbali Iraki, Kuwait, Oman, Saudia na maeneo mengi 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 mengi. Yote hii ni kutokana na Irani kujibu ama kureact baada ya kuuawa kwa kiongozi mkuu wa eneo hilo ambaye ndiye Ali Khamenei. Yote haya ni haki kwao kujibu. Unajua yule mzee alikuwa mtu mpole sana. Alikuwa ni mtu ambaye ukimwangalia yani sio mtu wa shari shari. Ni mtu mpole, alikuwa mstaarabu kiujumla. Lakini wamemuua. Hivyo aliyeingia sasa hivi kumkaimu ama kukaa kwa muda kwenye uongozi huo ndiye mtu ambaye kwanza hataki kucheka na mtu yoyote. Ni mtu ambaye ni hatari, hataki kucheka na mtu yoyote. Marekani imeanza kuona kazi yake huyo aliyeingia kipindi hichi. Yule aliyekuwa ameondoka alikuwa ni mpole sana. Mpole. Jana kuna watu wakasema kuna baadhi ya nchi pale katika eneo la Arabia pale. Jana zinafurahia kifo cha Ali Khamenei kwamba kafa bwana, mashallah. Na waliokuwa wakishangilia hili walikuwa ni Waislamu wenye wale ambao wapo kwenye dhehebu la Sunni. Moja kati ya vitu vya kipumbavu ambavyo umma umeletewa ni makundi ama madhehebu. Lengo walioleta haya madhehebu, lengo ni kututengenezea mgawanyiko kwenye umma, ili atakapopigwa fulani wa kundi fulani lisionyeshe umoja, liseme yule fulani ni kundi fulani. Ndicho ambacho kinaendelea leo. Anapigwa Irani, wanafurahia Saudia, wanafurahia watu wa Sunni kwa sababu Irani ni Shia, kwa hiyo wanafurahia ujinga. Ndicho ambacho kinaendelea. Kitu kingine, watu wanalaumu, we mbona unazungumza mazuri ya Ali Khamenei, haukuwa unaona alivyokuwa akishiriki kwenye mauaji ya watu wengi? Mimi niseme hivi, hata kama mimi ningekuwa ndio Ali Khamenei, kwa namna kubwa sana ningeshiriki kuangamiza hao watu wote ambao wanashirikiana na Magharibi na Marekani. Ningeshiriki kuangamiza, kwa sababu Irani alikuwa anajua anapigana na nani. Ali Khamenei alikuwa anajua anadili na nani, na ndio maana akamuita Marekani kama shetani mkubwa na Israel kama shetani mdogo. Alikuwa anajua anadili na nani. Alikuwa anajua anadili na nani. Kitu ambacho kimeibuka sasa hivi ndani ya lile eneo la Ghuba ama Mashariki ya Kati, Marekani na Israeli zimepata mshtuko mkubwa sana. Kwa sababu gani? Malengo yao, kumbuka, yalikuwa ni kuangusha utawala wa Kiislamu ndani ya Iran. Ndio maana wakamuua Ali Khamenei kwa ajili ya kutengeneza hofu. Bahati nzuri ni nini? Mujahidi wale wa Iran, wao kifo ni sehemu ya furaha, hawajali. Ndio maana hata Ali Khamenei mwenyewe alikuwa anasema, mimi bwana sina cha kupoteza, Kifo kwao hawaogopi. Kifo kinaogopwa na madhalimu tu, muumini haogopi. Kwa ndo maana hata mpaka sasa kitu kinauma kitu gani? Wamemuua Ali Khamenei, kiongozi aliyekuja kukaimu nafasi yake ni anatoka kwenye mfumo ule ule wa Kiislamu tena. Kwa bado lengo lao halijafanikiwa. Jana Netanyahu anazungumza, anawaambia wa Iran, tokeni barabarani, ndo nafasi hiyo. Huu ndo muda wa kuchukua kupindua hiyo serikali ya Kiislamu, muongozwe kipagani. Watu ambao wanaongozwa Kiislamu waje waongozwe kipagani. Nyie tokeni barabarani, lakini imefeli. Aliyekuja sasa hivi ndiye chizi chizi chizi. Ndio kwanza jana usiku ameifanya nchi za Kiarabu zote zile zinazozunguka pale kuwa kama sehemu ya Jahannam. Mvua za makombora zimeshuka katika maeneo yote ya nchi za Ghuba jana. Piga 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 mpaka basi. Kwa hivyo lengo la Marekani bado halijakamilika. Lengo lake ni nini? Aondoe utawala wa Kiislamu, aweke utawala wa kibubusa ambao atakuwa na ukontrol yeye. Ukifuatilia nchi zote za Mashariki ya Kati pale, Marekani anazikontrol. Nchi pekee ambazo hazikontrol Marekani ni Yemen, Lebanon, Iran na hii Palestine ambayo inataka ijitoe. Hasa zile nchi zote anazicontrol, ndio maana ni rahisi. Ila anataka amalize kuzicontrol hizi nchi zote. Ili aweze kuzicontrol, aicontrol Yemen, aicontrol Lebanon, ni lazima amshike Irani kwenye mkono. Akimshika Irani kwenye mkono, ataweza kuzicontrol Lebanon, Yemen, Palestine. Zote hizi atazicontrol kirahisi. Kwa ndio maana this time anataka adili kwa kiwango kikubwa sana na Iran. Leo mameli mengi sana ya Marekani yameangamizwa, ndege nyingi, watu wanajeshi wa Kimarekani pia wengi wameangamizwa. Wapo wananchi wa Irani pia ambao wamefariki. Wapo wengi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapo wengi sana. Kama pale Irani kuna shule moja hivi ilipigwa juzi kibahati mbaya, wakati jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiirani walipokuwa wakishambulia kwenda Israel, basi mabomu yalifeli, mengine yakaanguka katika shule iliyoua watu zaidi ya 150. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani mzito sana. Kwa hivyo lengo la Marekani bado halijakamilika, kwa sababu baada ya kumuua huyu kaja mwingine, na huenda anayekuja baada ya huyu aliyekaimu nafasi, huenda anaandaliwa mtoto wake na Ali Khamenei ambaye anaitwa Mojtaba Khamenei. Huyu ndiye atakuja kuwa tishio zaidi, kwa sababu atakuja kulipa kisasi cha baba yake. Kwa nini kauliwa mzee wangu? Anakuja kulipa kisasi cha baba yake. Kwa hivyo pale hizi hali itakuwa ni tete sana, lakini tujue kabisa utete wa pale na sisi huku utatuathiri kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu Irani mwisho wa siku, Irani ndiye anaye control Strait of Hormuz. Hili ni lango la bahari ambalo linavusha mafuta kuja duniani kwingineko huku kwetu. Lakini Irani pia ana control Babu al-Mandab chini ya Yemen. Ile Babu al-Mandab pia nayo itafaje? Yemen wanaweza wakai close. Kwa magharibi watakosa mafuta ili kuwakomesha magharibi. Lakini bado wanasema hawajaamua kufanya uamuzi kama huo moja kwa moja. Kwa hivyo tusubirie. Lakini nini kusudio? Jana kuna watu wakaniambia kwa nini Allah anawaruhusu watu waovu kama hawa waweze kuua watu wema? Kwa nini? Kwa nini anaruhusu hilo? Mimi nijibu hivi. Hao magharibi na Marekani, hao wazayuni, hao wa Mayahudi wa kizungu, hao Yajuja wa Majuja kwa ujumla wao, wanaletwa pale kwa ajili ya maangamizi. Wanaletwa kwa ajili ya maangamizi. Wanakaribishwa, maana muda wao umefika mwisho. Kwa Allah anawaleta pale kwa ajili ya maangamizi. Kwa nini? Ili tukio la kuja kwa Masihi Dajjali liweze kukamilika, ni lazima Wayahudi wa kizungu wale wanaokaa kwenye taifa la Israeli lazima wafanikiwe kuwa super power pale Kwenye Middle East na dunia nzima, kwa sababu ndo kazi yake Dajjal. Kwa ili aweze kuwa super power lazima achukue, awapige wenyeji, achukue miliki katika yale maeneo. Kwa lazima awapige kama walivyopigwa wengine katika nchi za Kiarabu pale. Lazima wampige na Irani kwa sababu Irani ni tishio kwao. Lakini watachelewa sana kwa sababu Irani ni mgumu, ila mwisho wa siku watampiga Irani. Lakini sio kirahisi, japo watakuja kumpiga mwisho wa siku. Lakini sasa hivi tunaendelea kuona burudani namna ambavyo magharibi wanataabika. Kwa hivyo wanaletwa pale kwa ajili ya maangamizi. Baada ya wao kuwa super power, watatengeneza tempo kwa ajili ya kuja Masihi Dajjal. Baada ya Dajjal kuja, atakuja Imamu al-Mahdi. Baada ya Imamu Mahdi kuja, atakuja Masihi bin Maryam. Na hapo ndipo tutakapoungana Waislamu kuwaangamiza. Mtume anasema Dajjal atakuwa na jeshi la Mayahudi 70,000. Waislamu tutayapiga hayo majeshi wakati huo inshallah, nami niwe miongoni mwao. Tutayapiga hata jiwe linalo Myahudi akienda kujificha kwenye jiwe, basi jiwe litasema yeye Muislamu, Myahudi huyu hapa. Vita hii inaonyesha wakati huo kutakuwa hakuna silaha za kisasa kama makombora, ndege, sijui nini. Vyote hivi vitaondoshwa na vita vikubwa vya tatu vya dunia ambavyo pia vipo njiani kuja. Vipo njiani kuja. Mataifa kama Urusi, China, wote hao ni washirika wa Iran. Lakini unajiuliza why hawezi kutia neno, kutia kitendo kwa ajili kumlinda ndugu yao. Lakini ni maneno tu yanatoka mdomoni basi. Moja katika vitu ambavyo haya mataifa yamechezewa na Juja ni kuaminishwa kwamba kuna umoja wa mataifa au kuna umoja si wa nini, au wote matapeli. Hao si umoja wa taifa, si wote hao matapeli. Wote hao wapo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani na Magharibi. Kwani tukio la kuchukuliwa kutekwa Maduro pale Venezuela silitokea wazi kweupe? Ulisikia kauli gani kutoka EU? Ulisikia kauli gani kutoka UN? Wapi? Kimya. Kwa sababu wapo kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani. Kwa hivyo hizi nchi zingelijua hata huo muda wa kwanza kulalamika huko usinge kuwepo. Mtu pekee ambaye hana habari za UN, EU wala si nini ni kijana kutoka Korea Kaskazini, Kim Jong Un. Vijana fulani wameposti kibwagizo. Mtu mmoja amekaa amejitegesha kwenye mashambulizi ya mabomu, si mikuki ile mishale. Wanasema ndo yeye bwana ana namna ambavyo sasa hivi kajitegesha, anasubiria bomu moja tu litue kwenye ardhi yake ili aweze kuamsha popo. Ndio mtu pekee ambaye hana mazoea na haamini UN, haamini nini. Mkimgusa tu hana pa kulalamika UN wala si EU, anapeleka tu moto yeye. Hivi ndivyo ambavyo walipaswa kuwa viongozi wote. Irani mwanzo alikuwa hataki kumiliki nyuklia, lakini sasa hivi kaamka, kaona kuna uhitaji wa kuwa na nyuklia, ila wakati anaamka ni too late. Too late. Muda ambao ni umeisha tayari, kumekucha. Kwa hivyo tusubiri tuone mwenendo utakuwaje, lakini hali ya Mashariki ya Kati sasa hivi inaendelea kuwa na amsha amsha kubwa sana. Tutaanza kuona mabadiliko mabaya sana ya gharama za maisha hivi karibuni kutokana na uhaba au kukosekana kwa mafuta. Maana mafuta pia yashaanza kuwa changamoto. Vile vile pia bidhaa zitapanda bei kwa sababu ndege Dubai zimeganda Dubai pale, hazitoki wala haziingii. Kwa bidhaa hazitoki wala bidhaa haziingii. Kwa hiyo tutaanza kuona mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa bidhaa, biashara za simu, nini na kadhalika hivi karibuni. Kwa siku moja tu Dubai kusimamishwa, ile siku ya pili tutaanza kuona reflection kubwa sana. Kwa hivyo leo ni haya kutokana na yale yaliyopo duniani. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Nikutakia salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.